Sijui kana vijana wote wale wanasimama MCA nani, msimame tuwaone. Kusimama huko. Hapana, Wiper msimame, museme mnataka viti, si ndio? Asanteni, tumewatambua. Asante sana. Hata nyinyi tumewatambua kabisa watu wa DCP. Asante Your Excellencies, na familia yangu itakuwa ni machache sana kwa familia hii ya JM. Na Your Excellency, familia ya JM ni watu ambao katika historia yetu wamesahaulika kwa muda mrefu, na sisi tuna wale watu ambao ni wananyandarua kamili, tunajua serikali ambao nyinyi mtakuwa ndani mtasaidia familia ya JM, kwa sababu hiyo ni familia. Jina ya JM Kariuki ni jina ambayo inasikika Kenya mzima. Rosemary, unajua tumekuwa tukiongea hiyo mambo, tumeongea na Josiah Kariuki Junior juzi, na wamesema Your Excellency, they want to be leaders. Huyu ameniambia nataka kuwa kiongozi, Rosemary anataka hata ni kiongozi, na mahali wewe Your Excellency Gachagua utapeleka hawa watu, na zaidi kwetu Nyandarua, kwa sababu hapo ndio ambao jina ya JM. Your Excellency, kuna kitu hawakusema. Hii ni familia ya wanasiasa. Hata huyu Mama Terry alisimama kama siasa huko Nairobi 1979, na baadaye wakati hakupata kiti tukaongea siasa yake atarudi Nyandarua, lakini hakupata nafasi ya kurudi Nyandarua. Mimi ninataka kusema hivi, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency, Chairman wa DAP Kenya, Bwana waziri wetu, party leader wa hiyo chama, sisi watu wa Kenya, wa Central, utaratibu yetu ni moja. Tulikuwa na Mwai Kibaki kama kingpin wa Central, ni kweli? Akaenda nyumbani. Tukawachwa na Uhuru Kenyatta kama kingpin wa Central, na yeye ameenda nyumbani, na kubali ameenda nyumbani na hatuna vita naye. Saa hii kingpin, na ninataka kukushukuru nyinyi Kalonzo Musyoka na wale wengine kwa sababu mmejua funguo ya Central. Kama hukuji kwa mlango ya Riggy G, wewe iko katika siasa, hauko kwa siasa ya Central. Na ninaelewa na nimekuona Bwana Stephen Kalonzo, tumefanya na wewe nikiwa kwa Kibaki, ukiwa makamu wa rais, na ulitusaidia sana. Na vile mnashikana na ndugu yetu na kazi ile mnaendelea kufanya, sisi tunataka ufuate hapo. Nyinyi muunge serikali, tuondoe hii mtu ambaye ameleta shida kwa kila mtu Kenya hii, kwa kuua watoto wetu, kwa kunyanyasa watoto yetu. Hata MCA ungetueleza jameni, barabara ya kukuja kwa JM haipitiki, haipitiki. Na bado mjumbe wenu anasema ako kwa serikali. Ako kwa serikali gani hatuletei barabara? Ako kwa serikali gani na barabara hii haiwezi pitika? Kwa hivyo sisi mimi nataka kuwauliza kwa heshima, andũ aitũ nĩ mũraigua, nĩ mũraigua, nĩ mũthikĩrĩirie na matũ, twĩna mũtongoria ũngĩ, twĩna ĩngĩ ya Central kana ya Mũgĩkũyũ tigau Rigathĩ wa Gachagua. Na hiyo ninataka iwe declaration ya kutoka hapa kwa JM. Nione na mkono, nione na mkono.
Mkono. Cabi itũ ya kũingĩra gũkũ nĩ ĩrĩkũ? Icio ingĩ gũtirĩ kũndũ gwĩkagwo declaration. Na mimi ninataka saa hii kumuitia rafiki. Kuna watu wa Nyandarua nawaona hapa, kanwa umesahurika ndugu yangu, na ni waziri anaitwa nurariganira niguo tu ndugu no ndukwaria tiga guka haha ni anene riu ndĩra Kanyingi, pigieni Kanyingi makofi rafiki yangu. Wakati hii ninataka kuwaitia kiongozi shupavu ambaye ndugu yake tulifanya na Mwai Kibaki na akakufa bila kukalia kiti ya vice president Wamalwa kijana, ndugu yake Eugene Wamalwa. Karibu.